Habari za leo na karibu sana katika Azam News. Naitwa Nurdin Selemani.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Lakini mwenzetu katika ukalimani wa alama ni Jonathan Livingstone.
Kila wilaya ijipange kuhakikisha kwamba madarasa yanayopungua yanakuwepo kabla ya shule kufunguliwa mwaka ujao.
Mikoa yenye uhaba madarasa ya pambana kukamilisha ujenzi ili waliofaulu wajiunge kidato cha kwanza.
Kasi ya kupungua umaskini vijijini ni kubwa zaidi kuliko kasi ya kupungua umaskini mijini.
Kuimarika kwa maisha vijijini kwa punguza umasikini Tanzania bara kwa kipindi cha miaka 6 mfululizo.
Nataka nije niyaone hayo majengo yameshaanza kujengwa. Otherwise kama majengo hayapo na wao hawapo.
Rais Magufuli akerwa na kusuasua kwa upanuzi wa hospitali ya wilaya ya Chato.
Na tuhuma za ufisadi za mtia mbaroni gavana wa Nairobi Mike Mbuvi maarufu Gavana Sonko. Karibu. Unaweza pia kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Naam, tuanze taarifa yetu habari kwa ripoti ya Benki ya Dunia ya tathmini ya hali ya umaskini Tanzania bara imebainisha kuwa hali ya umaskini imepungua kwa asilimia 2 katika kipindi cha miaka 6 mfululizo kutoka mwaka 2012 hadi 2018. Ripoti hiyo imejikita zaidi katika kuainisha hali ya mabadiliko ya maisha ya watu Tanzania bara, hasa eneo la vijijini. Allen Silveri anaarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kupokea ripoti hiyo, Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amesema matokeo ya utafiti huo yanatoa tathmini ya utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya serikali, huku akisisitiza kuwa kupungua kwa hali ya umaskini kunahitaji zaidi juhudi na maarifa ili kiwango cha umaskini kiendelee kupungua nchini.
Kiwango cha umaskini wa mahitaji ya msingi kilikuwa asilimia 39. Ndani ya miaka 26 kiwango cha umaskini kimeweza kupungua kwa asilimia 13. Kutokana na mpangilio wa tafiti za NBS, utafiti mwingine unategemewa kufanyika mwaka 2023 2024. Hivyo basi, utafiti wa mwaka 2023 2024 ninategemea kuona kiwango hiki kikipungua kwa kasi zaidi.
Mkurugenzi mkuu kutoka Ofisi ya Taifa Takwimu NBS Dr. Albina Chuwa akaweka bayana baadhi ya vitu vilivyochangia kupungua kwa hali ya umaskini Tanzania bara.
Matokeo yaliyoonekana ni kwamba ukuaji wa uchumi wetu wa asilimia 7 kwa miongo miwili sasa umeendelea kutoa fursa mbalimbali kwa wananchi wetu na hususan wananchi wanaoishi vijijini, kwa kuwa kasi ya kupungua umaskini vijijini ni kubwa zaidi kuliko kasi ya kupungua umaskini mijini. Hii tumeiona kwenye takwimu hizi. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu miradi mikubwa ya maendeleo inayofanyika sasa hivi ndani ya serikali ya awamu ya 5 inaelekeza nguvu zaidi vijijini.
Miongoni mwa viashiria vya kupungua kwa hali ya umaskini Tanzania bara vilivyoainishwa katika ripoti hii iliyowasilishwa na Benki ya Dunia ni pamoja na kuongezeka kwa kasi ya ujenzi wa nyumba bora hasa vijijini, lakini pia hali ya chakula nchini. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Rais Dr. John Magufuli ameonyesha kutofurahishwa na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita kupoteza muda mwingi wakibishana juu ya upanuzi wa hospitali ya wilaya ya Chato kwa kuwa tayari serikali imekwisha toa shilingi bilioni 1 tangu mwezi Julai mwaka huu kwa ajili ya ujenzi huo.
Kufuatia ucheleweshaji huo, Rais Magufuli amemwagiza Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo na Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Chato Eliud Mwaiteleke kuhakikisha ujenzi wa majengo hayo unafanyika na kwa gharama zinazostahili.
Kwa hiyo ile milioni 1000 ianze kutumika kujenga majengo ili kupunguza msongamano wa wananchi hawa. Imeletwa hapa milioni 1000 ambayo ingeweza kutosha kujenga vituo vya afya viwili. Na tungeongeza milioni 500 nyingine ilikuwa inatosha kujenga hospitali ya wilaya nyingine. Kwa sababu hospitali ya wilaya inajengwa kwa milioni 1500. Sasa nina uhakika watendaji wa halmashauri ya Chato, mkurugenzi na watendaji wake na DC alisimamia hili. Lakini wale mainjinia wa TAMISEMI nao walisimamia hili. Nitafuatilia kabla sijaondoka hapa, nataka nije niyaone hayo majengo yameshaanza kujengwa. Otherwise kama majengo hayapo na wao hawapo.
Rais Magufuli ametoa maagizo hayo leo alipowatembelea na kuwapa pole wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali hiyo ya wilaya ya Chato, akiwemo Mzee Zefania Petro Kanoge ambaye ndiye aliyemhamasisha kuingia katika siasa mnamo mwaka 1995. Amekwenda pia eneo la Jineri ambako ametoa pole kwa familia ya Mzee Mariganya Ngwenge aliyefariki dunia juzi. Hali kadhalika Rais Magufuli ametumia fursa ya ziara yake ya Chato leo kuwasalimu wakazi wa wilaya hiyo waliokuwa wamesimama kandoni mwa barabara kumlaki.
Gavana mtata wa jimbo la Nairobi Mike Mbuvi maarufu Sonko ametiwa nguvuni na jeshi la polisi nchini Kenya akiwa njiani kutoka Voi wakiwa safarini kutoka Mombasa, na tayari ameshafikishwa Nairobi akiwa chini ya ulinzi mkali, akabiliwa na tuhuma za ufisadi miongoni mwa mashtaka 7 yanayomkabili Sonko. Na wenzake 13 ambao ni watendaji wa kaunti ya Nairobi wanatuhumiwa kufanya ulaghai kwenye kupata zabuni, waliodaiwa kwamba wao wana kampuni zao binafsi, wakati wenyewe ni miongoni mwa wamiliki wa kampuni hizo, ikiwemo ile ambayo inafanya kazi ya ukusanyaji takataka.
Pata shika nguo kuchanika ndio maneno sahihi unayoweza kuyatumia kuelezea tukio hilo la kukamatwa kwa Sonko ambaye amekuwa akitajwa kama mmoja kati ya wandani wa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Sonko ametiwa nguvuni kwa amri ya mwendesha mashtaka wa Kenya Nurdin Haji, akidaiwa alikuwa mbioni kukimbia nchi hiyo baada ya mara kadhaa kugoma kutii amri ya kujisalimisha. Miongoni mwa mashtaka yanayomkabili ni pamoja na matumizi mabaya ya ofisi, mgogoro wa maslahi kwenye upatikanaji wa zabuni, pamoja na kushindwa kufuata sheria ya manunuzi ya umma.
I have today directed the EACC to effect the immediate arraignment before court of the accused persons named herein below.
Hii leo mkurugenzi wa kitengo cha kuzuia ufisadi ameagiza watu wafuatao wafikishwe mbele ya mahakama kujibu mashtaka yanayowakabili.
Officers from the Nairobi City County Government who facilitated and or benefited from the irregular procurement and payments amounting to Kenya shillings 357 million 390 290, sorry, 357 390 299 million shillings.
Maofisa wa kaunti ya Nairobi ambao wamenufaika na kufanya uhalifu kupitia zabuni ya manunuzi yenye thamani ya milioni 300 za Kenya. Moja ni Kioko Mbuvi Sonko ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi, Peter Mbugua Kariuki ambaye ni katibu wa kaunti.
1. Kioko Mike Sonko Mbuvi Gideon, Nairobi City County Governor. Peter Mbugua Kariuki, County Secretary.
Kutoka Voi, jeshi la polisi lililazimika kuchukua helikopta maalum ili kumfikisha jijini Nairobi kwa ajili ya mahojiano juu ya mashtaka 7 yanayomkabili. Punde baada ya kufikishwa Nairobi, akiwa kwenye ulinzi mkali na mkononi akitiwa pingu, msafara wake ukaenda moja kwa moja kituo kikuu cha polisi ambapo anashikiliwa. Wafuasi wa Sonko ambaye aliingia madarakani kupitia chama cha Jubilee kinachoongozwa na Rais Kenyatta mwaka 2017 walionekana kuchukizwa kwa kukamatwa kiongozi wao, hivyo wakachoma matairi kwenye baadhi ya maeneo ya jiji la Nairobi.
Mfumuko wa bei za bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na vileo visiwani Zanzibar umeongezeka hadi kufikia asilimia 4.1 kwa mwaka unaoishia Novemba 2019 ukilinganisha na asilimia 1.9 kwa mwaka unaoishia Oktoba 2019. Huku mfumuko wa bei kwa bidhaa zisizo za chakula ukishuka hadi kufikia asilimia 2.4 kwa mwezi Novemba kutoka asilimia 2.7 kwa mwezi Oktoba 2019. Ali Isa anaeleza zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa takwimu za bei wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Hamis Abdurrahmani, amesema kwa ujumla faharisi za bei zimefikia 111.4 kwa Novemba mwaka huu ukilinganisha na 108.0 kwa Novemba mwaka 2018.
Tukiangalia mfumuko wa bei wa bidhaa zisizo kwa chakula, huu umeshuka, umefika asilimia 2.4 tukilinganisha na asilimia 2.7 kwa mwaka ulioisha Oktoba 2019. Fahari za bei za bidhaa zisizo kwa chakula zimefikia 113.0 kwa Novemba 2019 tukilinganisha na 110.3 kwa Novemba 2018.
Aidha, mkuu huyo wa takwimu akaeleza sababu zilizosababisha kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwaka kwa mwezi Novemba 2019.
Kuongezeka kwa mfumuko wa bei wa mwaka kumepelekea kuongezeka kwa bidhaa, kwa mfano kama Mbeya rice kwa asilimia 0.7, maize flour kwa asilimia 39.3, wheat flour kwa asilimia 6.0, bidhaa samaki kwa asilimia 8.3, yellow king bananas kwa asilimia 6.6, bidhaa ya sukari kwa asilimia 6.9 na bidhaa saruji kwa asilimia 8.3.
Kwa upande wake, meneja wa uchumi wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Zanzibar, Moto Ngwinganele Lugobi, akaeleza sababu zilizochochea ongezeko hilo la mfumuko wa bei hasa kwa bidhaa za chakula.
Nchi zetu bado zina structural problem ya uzalishaji wa mambo ya chakula. Na ukiangalia hata hapa kuna pressure ya chakula ukiangalia, lakini ukiangalia uitazame East Africa yote, ndio maana tuna move kwenye the same trend, kwa sababu kinachotokea Kenya kinatokea Uganda na nchi zingine kinazivuta.
Hata hivyo, mfumuko wa bei ya chakula kwa mwezi Novemba umefikia asilimia 2.6 ikilinganishwa na asilimia 1.3 kwa mwezi ulioishia Oktoba 2019. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Hii ni Azam News, mimi Nurdin Selemani, mwenzangu hapa ni Fatma Almas Nyangasa, lakini kwa upande wa ukalimani wa alama tupo na Jonathan Livingstone. Wakazi wa Mwakibete Mbeya walia na TARURA wakidai imeshindwa kujenga daraja jipya baada ya lilokuwepo kusombwa na mafuriko. Na mafuriko yaua zaidi ya watu 200 Afrika Mashariki katika kipindi cha miezi miwili.
Bado angali nasi katika Azam News, na sasa tuelekee kule jijini Mbeya ambako wakazi wa kata za Tembela, Mwasanga na Mwakibete jijini humo wameutupia lawama wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kwa kushindwa kuwajengea daraja jipya kufuatia lililokuwepo kusombwa na mafuriko mapema mwezi Oktoba mwaka huu. Madai haya yametokana na serikali kufika eneo la tukio muda mfupi mara baada ya mvua kunyesha na kuahidi kuchukua hatua ikiwemo kujenga daraja jipya, lakini hadi sasa hakuna hatua zozote zinazoendelea. Kakuru Msimu anaeleza zaidi.
Oktoba 6 mwaka huu ni siku ambayo haitoweza kusahaulika kwa wakazi wa kata hizo baada ya ndugu zao watano kufariki wakati wakivuka daraja la Mto Simba. Ilikuwa ni vilio na simanzi kwa ndugu waliopoteza jamaa zao. Miezi miwili baadaye, Azam News imetembelea daraja hilo ambalo ni kiunganishi kikuu cha mawasiliano kati ya wakazi wa kata hizo na jiji la Mbeya. Mbali na kuwekwa vibao vya tahadhari, lakini hakuna ujenzi unaoendelea licha ya kuwekewa daraja la muda la mbao.
Gari la kumchukua mwanangu kwenda shule imekuwa shida. Kwa hiyo asubuhi inabidi saa 11 niwahi kuja huku ili niweze kumpeleka mtoto wapi apande gari la shule, maanake aliwezi kufika huko ng'ambo. Sasa sio mimi tu, ni wengi, hata wenzangu wengi tunakutana nao njiani humo. Kwa hiyo katika hilo tatizo, kwa hiyo inabidi ujihimu kumpeleka mtoto, urudi tena uanze kujiandaa na wewe ili uweze kwenda kazini tena.
Kulingana na diwani wa kata ya Mwasanga, Joel Okola, wananchi wanazidi kupoteza matumaini kwani hawajui ni lini litakamilika.
Tumejengewa kivuko cha muda ambacho tuliambiwa ni cha miguu, lakini mpaka sasa pikipiki zinapita, lakini pia na bajaji wanalazimisha kupita. Sasa tuna hofu kwamba inaweza ikatokea tatizo hasa kwa wabajaji, kwamba tutapata janga lingine zaidi ya lile tena.
Nimewasiliana kwa njia ya simu na meneja wa TARURA jiji la Mbeya, Albert Kindole, na kunieleza kuwa yuko nje ya mji kikazi na kwamba wamefanya tathmini ya awali na kubaini ujenzi wa daraja jipya utagharimu zaidi ya shilingi milioni 400 ambazo zitatolewa na mfuko wa barabara, lakini akawataka wananchi kuendelea kuwa na subira. Licha ya daraja hili la muda kujengwa, bado wakazi wa maeneo haya wanadai halikidhi vigezo, lakini kilio chao kikubwa ni kutaka serikali kuingilia kati na kujenga daraja hili la Mto Simba ili hatimaye waweze kupita kwa urahisi na kupitisha mazao yao, kwani kwa sasa wametengwa kimawasiliano. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Wastani wa watu 265 wamekufa katika kipindi cha miezi miwili kunako ukanda wa Afrika Mashariki kutokana na mvua kubwa zinazonyesha na kusababisha maporomoko ya udongo katika baadhi ya nchi hizo. Tanzania, Kenya, Uganda na Burundi ni nchi ambazo zimeathirika pakubwa kutokana na mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha kwa wastani wa majuma 8, huku pia ikiacha athari nyingine ikiwemo kuharibika kwa miundombinu, vifo vya mifugo pamoja na kuharibu makazi ya raia.
Wakazi wa jimbo la Cibitoke nchini Burundi wakiendelea na msako wa miili ya watu waliofukiwa kwenye vifusi vilivyosababishwa na maporomoko ya udongo kutokana na mvua kubwa kunyesha. Wananchi wameendelea kupita katika kila eneo ambalo linaonekana kuathirika kuangalia kama kuna ambao wamenaswa kwenye vifusi. Idadi ya watu waliokufa nchini Burundi ni zaidi ya 30, lakini hapa Cibitoke gavana wa jimbo anatoa tathmini ya waliokufa.
Rega cimbiri karuko Rukombe kuvuga hose hamwe kuri gacimbiri
Kwenye kilima cha jua cha Rukometi watu 11 walikufa. Katika eneo lingine la Gikomero familia mbili zimepoteza ndugu watatu.
bitavye Imana abavukanyi bacu bashika 11. Rega kandi gacimbiri kitwa Gikomero
Katika eneo hilo hilo la Gikomero watu 10 wamekufa kutokana na maporomoko ya ardhi.
hariho naho nyene imihana ibiri abavukanyi bacu bashika batatu bitavye Imana.
Uganda nayo haijabaki salama, kwani mvua kubwa zinazoendelea kunyesha zimeacha vilio kwa wananchi, hasa wale wa Bududa ambao maporomoko ya udongo yameacha simanzi kubwa. Athari hapa hazijaishia kwa binadamu tu, bali hata mifugo nayo haikubaki salama, huku mashamba ya migomba yakiharibika kwa wingi, hivyo wakazi wamebaki bila kujua watapata wapi chakula. Makundi ya watu kwa sasa hayana tena makazi kutokana na nyumba zao kusombwa na maji yaliyotokana na mvua kubwa zinazonyesha nchini Uganda. Kenya ndio imeathirika zaidi, kwani takwimu zilizotolewa na msemaji wa serikali Cyrus Oguna zinaonyesha watu 132 wamekufa. Wastani wa watu 17,000 kwa sasa hawana makazi, huku miundombinu ikiharibiwa vibaya kutokana na mvua hizo na kuwafanya mamia kukimbia. Miongoni mwa walioathirika wanaeleza hali ilivyo, huku wakilazimika kukimbia makazi yao ili kujiepusha na maafa zaidi.
Maporomoko ya ardhi ilitokea asubuhi mwendo wa saa 3. Sasa tulipokuwa na harakati ya kusaidiana, hiyo ikakatika. Sasa vile ilikuwa inakatika, sasa ikaleta hii mali kutoka hii mahindi kutoka huko juu. Sasa tulikuwa tunataka kusaidia huyu mwenye shamba. Sasa huyu mwenye shamba yuko.
Na mambo yenye ilitokezea hii ya landslide kutoka huko juu ikafunika hii nyumba, imefunika nyumba na ng'ombe iko chini, sijui hatujui ni futi ngapi huko chini. Na sasa tumekuja kuangalia kama tunapata vitu ama tunaweza pata hiyo ng'ombe.
Tanzania nayo imeathirika pakubwa na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo idadi ya watu waliokufa katika kipindi cha miezi miwili ikitajwa kuvuka 50 katika mikoa yote iliyokumbwa na mafuriko pamoja na kuharibiwa kwa miundombinu.
Wakati hali ikiwa hivyo katika ukanda karibu wote wa Afrika Mashariki, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA inasema vimbunga pacha vilivyojitokeza kwa mara ya kwanza kusini magharibi mwa bahari ya Hindi havitasogea katika eneo la nchi ya Tanzania, licha ya vimbunga hivyo kuendelea kujiimarisha na kusababisha kuimarika na mvua kubwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Hayo yamebainishwa na meneja wa kituo cha utabiri kutoka TMA Samuel Mbuya alipozungumza na mwandishi wetu Temaluge Kasuga.
Migandamizo midogo ya hewa ambayo ilijitokeza katika eneo la magharibi mwa bahari ya Hindi, upande wa kaskazini mwa ikweta na upande wa kusini mwa ikweta, imeimarika. Na kama tulivyotarajia, migandamizo hii imeimarika sasa na kufikia viwango vya kuwa vimbunga. Sasa hivi tuna vimbunga viwili katika eneo la kusini magharibi mwa bahari ya Hindi na kimbunga kimoja kaskazini mwa magharibi mwa bahari ya Hindi katika pwani ya Somalia. Kimbunga katika pwani ya Somalia kinajulikana kwa jina la Pawani na kimekuendelea kuimarika na kinatarajiwa kuingia katika eneo la kaskazini la kisiwa la pwani ya Somalia. Na kimbunga kingine ni kimbunga Ambali ambacho kipo mashariki mwa kisiwa cha Madagascar, na kimbunga kingine Pacha kipo katika eneo la kaskazini mwa kisiwa cha Madagascar kijulikana kwa jina la Belina. Hivi vimbunga viwili Belina na Ambali ni vimbunga vya kwanza kujitokeza katika ukanda huu wa kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, na ndivyo hasa ambavyo tunaona kwamba vinaendelea kuimarisha ukanda wa mvua hususan katika maeneo ya nchi yetu ambako misimu ya mvua za vuli na mvua ndefu za msimu inaendelea.
Vimbunga ambavyo vimetajwa kuathiri kaskazini na kusini mwa ikweta, magharibi mwa Madagascar, tunaona vinaleta mvua kubwa katika nchi ya Tanzania. Kwa ujumla wake hii ni kwa nini?
Kama tulivyosema katika taarifa zetu, kimbunga hichi kiko mbali na maeneo ya nchi yetu na hakina madhara yoyote katika mifumo ya hali ya hewa ya nchi yetu. Vimbunga ambavyo vinaleta mabadiliko makubwa katika kuimarisha ukanda wa mvua kwenye maeneo ya nchi yetu ni hichi kimbunga Belina na kimbunga Ambali ambavyo viko katika eneo hili la jirani na kisiwa cha Madagascar, na muonekano ni kwamba vitaendelea kuimarika na vitaendelea kuwa na mchango mkubwa katika uimarishaji wa mkanda wa mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini vimbunga hivi vitasalia kuwa katika eneo hili hili la kisiwa cha Madagascar na havitajiri kusogea karibu na maeneo ya nchi yetu. Uimarishaji wa mifumo ya mvua unaosababishwa na vimbunga hivi ndio unaendelea kusababisha vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo ya nchi yetu, na tunatarajia kwamba hali hiyo itaendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali, na tahadhari zilizotolewa na zitakazoendelea kutolewa zinabudi kuzingatiwa.
Mvua hizi kama mlivyokuwa mmekwisha kusema kwamba huenda zikaanza kupungua kwa kipindi fulani, hali iko hivyo au kuna mabadiliko yoyote?
Tunatarajia kwamba tunapoelekea katika kipindi cha mwisho wa juma, kwa maana ya kuelekea Jumapili na Jumatatu, kuna maeneo pia ambayo tunaona kwamba ukanda wa mvua bado utaendelea kujiimarisha. Vipindi vifupi vya kupungua kwa ongezeko hili la mvua vinatarajiwa kujitokeza kwa siku ya kesho ya Jumamosi.
Samuel Mbuya huyo meneja wa kituo cha utabiri TMA. Mara baada ya kuyasikia hayo pamoja na vifo na mafuriko ambayo yametokea katika ukanda wa Afrika Mashariki, sasa Mohamed Salim yupo tayari kutueleza sasa mambo yapoje kwa saa 24 zijazo.
Shukran sana Nurdin kwa nafasi hii, na ni mfahamishe tu mtazamaji wa taarifa hii ya habari kwamba hali ya hewa tunatarajia kwamba maeneo mengi ya nchi kuwa na hali ya mvua isipokuwa katika mikoa miwili tu ambayo inapatikana katikati mwa nchi yetu ambayo ni Singida na Dodoma. Kwa usiku wa leo ndio itasalia kuwa na hali ya ukavu, lakini maeneo yote ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua, na upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, na kuiacha bahari kuwa ni yenye mawimbi madogo madogo. Kesho tunatarajia nchi nzima kuwa na hali ya mvua, na mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya vipindi vifupi vya mvua kubwa katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Tabora na mikoa mingine inayopatikana katika nyanda za juu kusini. Kwa pwani ya kaskazini tunatarajia kwamba hali ya hewa inayotarajiwa ni hali ya mvua zitakazoambatana Ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 33. Na nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kwamba maeneo hayo yatakuwa na hali ya mvua pia itakazoambatana na ngurumo za radi. Na maeneo yanayozunguka ziwa Victoria pia tunatarajia kwamba maeneo hayo yanazunguka ziwa Victoria pia kuwa na hali ya mvua tukazoambatana na ngurumo za radi. Na hapa tunakamilisha maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Tutaangalia kidogo kwa upande wa Kigoma ambayo inapatikana magharibi mwa nchi yetu, ambayo pia inatarajiwa kuwa na hali ya mvua tukizoambatana na ngurumo za radi kule magharibi mwa nchi, na ambapo mikoa ya Kigoma, Tabora na Rukwa inapatikana. Kigoma pia ni mkoa ambapo kaskazini mwa mkoa huu wa Kigoma pia ni eneo ambalo linapata mvua mara mbili kwa mwaka, lakini maeneo haya mengine yaliyosalia yako katika mvua za msimu ambapo zimeanza mwezi Novemba na zinatarajiwa kufikia ukomo mwezi Aprili mwakani. Na katikati mwa nchi Singida, Dodoma pamoja na mji kasoro bahari pia ni eneo jingine ambalo linapata mvua mara moja kwa mwaka, na tunaona kwamba mvua hizo zimeshaanza na zinaendelea kusambaa katika maeneo mbalimbali, na hali inayotarajiwa kesho ni hali ya mvua. Eneo jingine ambalo linatarajiwa kuwa na hali ya mvua ni katika eneo la nyanda za juu kusini, ambapo tunatarajia kwamba pia katika maeneo haya kuwa na hali ya mvua. Tumalizie kwa kuiangalia pwani ya kusini ambapo pia mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari ya vipindi vifupi vya mvua kubwa katika eneo hili, na kwa hiyo basi wakazi wa maeneo haya wachukue hatua stahiki, na ushauri unaotolewa ni watu kujiepusha na shughuli mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha madhara katika shughuli zao za kila siku kutokana na kuendelea kwa mvua hizi. Tuzingatie sana tahadhari zinazotolewa.
CECAFA Senior Challenge Cup kuanza kutimua vumbi kesho nchini Uganda kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati kuwania ubingwa wa soka.
Kubwa kabisa psychologically ni kuwakumbusha wachezaji kwamba kwa nini tumekuja Kampala.
Mabondia Andy Ruiz Jr. na Anthony Joshua wapima uzito tayari kwa pambano lao la marudiano hapo kesho. Homa ya pambano la watani wa jadi Simba na Yanga yaanza miongoni mwa mashabiki wa soka nchini.
Kiukweli kabisa mwaka huu tunakata mkia pande zote. Kuna beki pale? Tuna master nani?
Na kiungo wa zamani wa Yanga, Simba na Taifa Stars Ali Yusuf Tigana azikwa hii leo jijini Dar es Salaam.
Ni mtu ambaye muda wa uhai wake ametumikia taifa hili kwa kapasiti ya mchezaji kama timu ya taifa.
Wawekezaji Dar es Salaam wadai kukabiliwa na utitiri wa changamoto ikiwemo tozo. Na raia wa Sweden wavutiwa na urembo wa shanga, sasa wajifua kuzitengeneza huko Moshi.
Hii ni Azam News, naitwa Nurdin, mwenzangu Fatma Almas Nyangasa kwa upande wa ukalimani wa alama zile lugha ya alama tupo na Jonathan Livingstone. Zoezi la ukamilishwaji wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa mikoa 13 iliyotajwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini ili kuhakikisha unakamilisha ndani ya muda uliopewa wa siku 86. Miongoni mwa mikoa hiyo yenye upungufu wa vyumba vya madarasa pamoja na Kigoma, Dar es Salaam, Mara, Arusha, Iringa pamoja na Manyara.
Mkoa wa Simiyu wenyewe unakabiliwa na upungufu wa vyumba vya madarasa zaidi ya 160, hali inayofanya wanafunzi wapatao 6609 sawa na asilimia 26.5 ya wanafunzi 24,915 waliofaulu kukosa nafasi ya kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwakani. Katibu tawala mkoa wa Simiyu Jumanne Sigini amesema mkoa ulilitarajia hilo na ulianza mchakato wa kujenga madarasa mwezi mmoja uliopita, na wilaya zote zimekwisha jenga maboma na sasa zinafanyika juhudi za kuyakamilisha maboma hayo.
Ni mwezi umepita sasa, tulikuwa na kikao kikubwa sana kilichowahusisha wadau wote muhimu kwenye elimu. Tulichambua mapungufu haya na tukawaambia kila wilaya ijipange kuhakikisha kwamba madarasa yanayopungua yanakuwepo kabla ya shule kufunguliwa mwaka ujao.
Mkoani Manyara, takribani wanafunzi 700 wanaotarajiwa kujiunga kidato cha kwanza katika halmashauri za Kiteto na wilaya ya Babati ndio wanaotajwa kuchelewa kujiunga na sekondari mwakani, kati ya watahiniwa 19,706 sawa na asilimia 96.44 ambao wameshapangiwa shule za kwenda. Pamoja na kuwepo kwa mapungufu hayo, viongozi mkoani Manyara wanaamini ujenzi utakamilika kwa wakati na wanafunzi kuanza masomo yao.
Kwa halmashauri ya Kiteto tayari wenyewe wameshaanza hatua za awali. Kuna shule wamesema ina vyumba 4 vitajengwa katika sekondari mojawapo, na nafikiri hiyo itabeba wanafunzi wengi.
Tumebakiza watoto 728 ambao hawa ndo tunahakikisha mpaka Februari na wenyewe waweze kuungana na wale 19,000 tuliowachagua leo kwa ajili ya kuanza kidato cha kwanza Januari 2018. Halmashauri mbili ndizo zilizobakiwa na hawa wanafunzi ambayo ni Kiteto na Babati. Babati wanahitaji kupata madarasa 600 na Kiteto 8. Kote kuna mikakati ambayo tumejiridhisha kwamba inaendelea vizuri.
Waziri Jafo alitoa maagizo kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha wanakamilisha kwa wakati vyumba hivyo vya madarasa hadi kufikia Februari 29 mwakani, wanafunzi hao waingie madarasani kuanza masomo yao.
Waziri Jafo mwenyewe anaamini kwamba katika kipindi alichotoa kwa wakuu hao wa mikoa watakamilisha zoezi hilo, maana tayari katika maeneo mengi wamekwisha fikia hatua nzuri za ujenzi licha ya kutokamilika kwake. Jafo amemweleza mwandishi wetu Estabela Malisa kwamba pamoja na ukamilishaji huo wa madarasa kwa mwaka huu kumekuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi, hivyo ni muhimu kuzingatia mazingira mazuri ya wanafunzi hao mashuleni.
Kwa hiyo takriban wanafunzi 58,000 hawa walikosa kuchaguliwa katika awamu hii ya kwanza, na hili inaonekana kwamba ni mwitiko mkubwa wa kupokea elimu bila malipo umeenda kwa kasi kubwa sana, na ukiona kwamba mwaka huu wanafunzi wengi wamefaulu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nimetoa maelekezo kwamba mpaka itapofika tarehe 29 mwezi wa pili, wakuu wa mikoa wote kupitia sehemu wanazosimamia, maana kupitia mikoa yao, wahakikishe ujenzi wa madarasa huo umekamilika kwa lengo kuhakikisha kwamba watoto hawa wote walioweza kupata ufaulu waweze kuwa na fursa ya kuingia darasani. Kwa hilo ni hata hivyo bado kwa takriban ile mikoa 13 bado inaonekana kuna changamoto. Ndio maana nimetoa maelekezo nikijua wazi wengine saizi wako katika stage mbalimbali za ujenzi wa madarasa hayo, wengine wako katika stage ya foundation, wengine katika stage ya lintel. Kwa hiyo ndio maana itapofika tarehe 29 mwezi wa pili, mategemeo yangu kwamba ile kazi inayoendelea kule baada ya maelekezo yangu ya awali itakuwa imekamilika na watoto hao wataweza kupata fursa kuingia madarasani.
Umesema maeneo wako katika hatua mbalimbali za kukamilisha majengo hayo na tarehe 29 basi itakuwa ni mwisho. Unafikiri muda huu wa siku 86 pekee itaweza kutosheleza?
Of course hizi sio siku 89 pekee, manake siku hizi zilianza mwanzo tokea nilivyotoa maagizo hayo mnamo mwezi wa 8 kwanza nilitoa maagizo ya kwanza, lakini mwezi wa 9 tena nikatoa maagizo ya pili. Kwa hiyo manake ni mchakato unaoendelea, na ndio maana ukija kuangalia juzi kwa mfano nilikuwa natembelea jiji la Dodoma pale kuangalia ujenzi wa miundombinu kama hiyo, na nilikuta madarasa yao wao wako mwishoni mwishoni. Kwa hiyo ina maana tutakuja kuona kwamba zoezi lile manake limeendelea nchi nzima. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba siku hizi sio kwamba ndio watu wataanza from scratch kuanzia kwanza, manake ni kazi inayoendelea hivi sasa, na ndio maana nimeweza kukiri wazi kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri katika maeneo yao wamefanya kazi kubwa sana kuongeza vyumba vya madarasa. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba katika siku hizi nilizozitoa kwamba sasa watahakikisha ile miundombinu ambayo ilikuwa haijakamilika waweze kuikamilisha kwa lengo kubwa la watoto 58,000 waweze kupata fursa kuingia darasani.
Kuna mikoa mikubwa kama Dar es Salaam na Arusha yenyewe imekuwa ni imeongoza kwa kufanya vibaya kutokuwa na madarasa, lakini mikoa midogo ambayo wala sio majiji ikiwemo Njombe imefanya vizuri.
Hapa katikati niliendesha zoezi la kutoa zawadi maalum kwa wanafunzi waliofanya vizuri, lakini hali kadhalika kwa walimu waliowasimamia vizuri. Ilikuwa ni zawadi ya kwanza kuitoa katika sekta ya elimu, yani kuwa fomo kiasi kile. Lakini hata hivyo nilirecognize mikoa ambayo ilifanya vizuri zaidi, ambayo nimezungumza ulikuwa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha, mkoa wa Iringa. Hii mikoa imefanya vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Arusha wenyewe hata kama kwamba wamefanya juhudi ya ujenzi wa madarasa, Kwa kipindi hichi, lakini kwa sababu kulikuwa na idadi kubwa ya wanafunzi waliofaulu zaidi. Kwa hiyo siwezi kubeza kwamba hawakufanya juhudi, wamefanya juhudi, lakini kwa sababu kasi ya watoto kwa hamasa ya elimu bila malipo wamekuwa wamefaulu kwa kiwango kikubwa, ndio maana unaona kwamba japo wamefanya kazi kubwa, lakini bado wana changamoto ya kuongeza vyumba vya madarasa. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa kipindi hichi watatumia fursa vizuri katika muda huu wa takriban miezi miwili kuhakikisha madarasa yanakamilika.
Na mkakati wa kitaifa wa hapo baadaye, kama mlivyofanikiwa katika swala zima la madawati, je, madarasa na yenyewe nayo mmejipanga vipi ili kuweza kukabiliana na hii changamoto ya uhaba wa madarasa hapa nchini?
Mkakati wa kitaifa uko endelevu, na kama Watanzania wanafahamu kwamba sio jambo, wengine wanaweza kusema mbona hawa hawajajiandaa, walikuwa hawafahamu. Hapana, tunachokifanyika ni kwamba tumeongeza vyumba vingi vya madarasa, lakini ni jambo endelevu. Kwa mfano mwezi huu wa 12 tutakuwa na programu nyingine kubwa ya kuongeza vyumba vya madarasa katika maeneo mbalimbali, na hasa tukifanya maoteo ya kuwapokea watoto wa kidato cha tano baadaye hapo watapomaliza elimu yao. Maanake haya ni mambo ya mpango wetu wa muda wote tunaendelea nao. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi wa vyumba vya madarasa, ila isipokuwa ni kwamba tunaendelea kuongeza vyumba vya madarasa, lakini lazima tufahamu kwamba kuna kasi kubwa sana ya watoto wanaofaulu na watoto wanaongezeka katika sekta ya elimu kulinganisha huko mwanzo tulipokuwa. Kwa hiyo hili ni jambo kwetu sisi tunasema jambo la faraja, kwa sababu unaona kwamba idadi ya watoto wakiongezeka wanaofaulu na wakiongezeka kujisajili katika shule zetu, tunaona ni jambo la msingi, kwa sababu tunahudumia taifa ambalo tunategemea kwamba kila Mtanzania apate elimu.
Selemani Jafo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Wafanyabiashara na wawekezaji wanaofanya shughuli zao katika jiji la Dar es Salaam wamelalamikia changamoto zinazowakwamisha shughuli za uwekezaji ikiwemo tozo ambazo licha ya kupunguzwa bado kuna utitiri wa changamoto katika masuala ya uwekezaji. Wamebainisha hayo katika kikao cha maridhiano baina ya wafanyabiashara na wawekezaji pamoja na watunga sera kilichofanyika jijini Dar es Salaam. Sheila Mkumba alihudhuria katika mkutano huo wa maridhiano.
Mkutano uliohusisha wafanyabiashara na wawekezaji zaidi ya 1500, lakini pia umehusisha watunga sera na mawaziri zaidi ya wizara 8, umefanyika jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujadili namna ambavyo wanaweza kupiga hatua, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya uwekezaji nchini Tanzania.
Kwa taarifa yenu waheshimiwa mawaziri, sasa hivi hawa wenye viwanda hawawezi wakakompete na wenye viwanda walioko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu running cost yao imepanda juu sana. Sasa hivi wanachokifanya watakwenda kufunga viwanda, watatumia mbinu ya kuagiza raw material kutoka kwenye jumuiya mbili ambazo tuna maslahi nazo, Afrika Mashariki na SADC, ambako kule ukiagiza bidhaa kwa nchi mwanachama kwenye kiwanda kilichozalishia ile nchi unakiingiza hapa nchini bila kodi.
Watu wengi wamefilisika, wengine wanadaiwa na benki, wengine mpaka wamepoteza maisha yao, wengine mali zao zimechukuliwa na benki. Wanatoa huduma kwenye taasisi, manispaa, serikalini, lakini malipo yao hawalipi.
Maamuzi yote tunachohakikishia wawekezaji na wafanyabiashara, hakuna maamuzi ambayo hatapata maamuzi. Inawezekana 60% akapata maamuzi leo, lakini yako mengine ni ya kisera ya muda wakati na muda mrefu tunayachukua, na niwahakikishie ofisi ya Waziri Mkuu kwa uwekezaji na uratibu pia tutaenda kuyafuatilia maamuzi moja baada ya nyingine na kuweza kupatia mrejesho ya nini kimefanyika.
Utaratibu huu wa kukutanisha wadau wa masuala ya biashara na uwekezaji tayari umeshafanyika kwa mikoa 7, huku lengo likiwa ni kufikia nchi nzima. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati polisi wakiendelea kuchunguza kiini cha kifo cha mkazi mmoja wa kijiji cha Mshiri wilayani Moshi anayedaiwa kuuawa na walinzi wa hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro KINAPA, wakazi wa kijiji hicho wameiomba serikali mkoani Kilimanjaro kuingilia kati mahusiano yanayolegalega baina yao na hifadhi hiyo. Mkazi huyo Frederick Mosha anadaiwa kuuawa na askari wa hifadhi hiyo wakishirikiana na askari wasaidizi wa hifadhi hiyo. Enos Masanja anaarifu zaidi.
Kijiji cha Mshiri ni miongoni mwa vijiji 88 vinavyozunguka hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Wakazi wa kijiji hicho wanaonekana kukasirishwa na tukio la hivi majuzi lililogharimu maisha ya mkazi mmoja wa kijiji hicho. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ametembelea kijiji hicho na kuwapa pole wafiwa huku akiwasikiliza wananchi hao.
Niliposikia yoe nikaenda nikakuta kijana mwenyewe amelala serious. Nikauliza ile kijana, imetokea nini? Mtoto wetu afe, ametoka wapi? Ni uhakika nasema ni uchungu, watoto wetu wanafia msituni na sisi tunasema ni ujirani mwema, na ujirani mwema tunaishi vizuri, hatuna ubaya na ujirani mwema jamani.
Na aliposhikwa sasa, saa hizo aliposhikwa kama saa 5 ndio amepotezewa huko. Saa 11 ndio tunaletea maiti. Ni hakika kweli.
Sasa hebu oneni huo uchungu. Mtu anakuletea mtu akiwa amekufa, anakwambia anaenda kumtupa msituni. Ina maana sio mara ya kwanza kufanya tukio la namna hiyo.
Wakishatukuta jamaa zetu hawa, ni wewe mguu wako kutoe hapo au cha moto kikukute. Sasa leo mama, tunashukuru Mungu wewe kukuleta. Leo ni mkuu wetu wa mkoa wa 4. Tunakuomba utupe ridhaa ya kuingia hapa kwenye Half Mile kusalimu jamaa, ndugu na marafiki.
Hakuna kuharibu maisha, hakuna kuharibu uhai, na atakayeharibu hata na yeye atashughulikiwa. Ijapo haimrudishi mwenzetu wala haitarudisha maisha kuwa yale yale kama yalivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hilo linabaki hivyo. Na sasa kwa sababu kama tulivyosema, uchunguzi unaendelea, tusiharibu uchunguzi.
Tayari jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa watatu ambao ni askari wasaidizi katika hifadhi hiyo kwa uchunguzi zaidi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kuendelea na usikilizwaji wa ushahidi wa shahidi namba 9 mbunge wa jimbo la Bunda Esther Bulaya katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya upande wa mashtaka kuomba kuendelea kumhoji shahidi huyo baada ya kuletwa kwa hati yake ya kusafiria. Awali akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi Kisutu Thomas Simba, Bulaya amedai kuwa siku chache baada ya kampeni za uchaguzi mdogo wa Kinondoni alimsindikiza mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee nchini Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu na alitumia hati ya kusafiria ya kawaida. Kufuatia hatua hiyo, upande wa jamhuri umeiomba mahakama kumwagiza mshtakiwa huyo kuwasilisha hati yake ya kusafiria, jambo ambalo mshtakiwa ameridhia. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Disemba 19 mwaka huu, ambapo shahidi Esther Bulaya atawasilisha hati hiyo na kuendelea kutoa ushahidi wake. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, lakini pia naibu katibu mkuu wa Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa jimbo la Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini John Heche na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa. Kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la kufanya mkusanyiko usio wa halali. Wakati huo huo, mahakama hiyo imepanga kusikiliza hukumu ya mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa kijamii wa Jamii Forum Maxence Melo na wenzake Mike William Januari 22 ya mwaka huu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha amani na utulivu vinalindwa kwa gharama yoyote ile na kuwachukulia hatua kali za kisheria wanasiasa au watu wanaoahidi kuvunja amani ya nchi kwa kauli au vitendo. Balozi Seif ameeleza hayo wakati akiahirisha mkutano wa 16 Baraza la Wawakilishi uliokuwa ukiendelea huko visiwani Zanzibar. Naima Haji anaeleza zaidi.
Akisoma hotuba ya kuahirishwa vikao vya Baraza la Wawakilishi, Balozi Seif amesema suala la kudumisha amani na utulivu wa nchi ni jukumu la kila mwananchi. Hivyo amevisisitiza vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha wanawadhibiti watu wote watakaobainika kuchochea vitendo vya uvunjifu wa amani ya nchi.
Na viomba vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha amani na utulivu inalindwa kwa gharama yoyote ile. Si vyema tukawaachia baadhi ya wanasiasa uchwara au watu wasioitakia mema nchi hii kuanza na kauli za kuhamasisha baadhi ya wafuasi wao kukusanya silaha za jadi na wao kuwa tayari kuwadhuru wanadamu wenzao na kuvunja amani ya nchi.
Aidha, Balozi Seif amewataka viongozi wa Tume ya Maadili ya Utumishi wa Umma kufuatilia maadili ya watendaji na kuchukua hatua stahiki kwa watumishi wa serikali ambao wanakwenda kinyume na maadili ya kazi.
Hivyo ni watake watendaji wote wa umma wawe waadilifu na kuwa na uchungu na rasilimali za nchi. Sio vyema tukawa tunapanga mbinu za kuhujumu rasilimali za taasisi zetu kwa kujibinafsisha.
Kuongeza thamani, kutumia muda wa kazi au kutotoa huduma stahiki kwa wananchi na kujali maslahi yao binafsi.
Katika hatua nyingine, Balozi Seif ameonyeshea kusikitishwa na takwimu za ajali za barabarani zinazoendelea kutokea nchini, huku akihimiza usimamizi madhubuti wa sheria za barabarani ili kudhibiti ajali hizo.
Kuanzia Januari hadi Oktoba mwaka huu tumepoteza watu 145 kwa ajali za barabarani. Kwa uchanganuzi zaidi, watu 12 walifariki kila mwezi kutokana na ajali katika kipindi hicho. Hii ni hali ya kutisha na lazima tuchukue hatua madhubuti kupambana na ajali nchini.
Vikao vya baraza la tisa mkutano wa 16 vimehairishwa leo hii hapa visiwani Zanzibar, ambapo baraza hili linatarajiwa kurejea Februari 5 mwaka 2020 kuendelea na vikao vyake. Kutoka ukumbi wa baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Wakulima nchini wametakiwa kutumia teknolojia mbadala hususan za umwagiliaji ili kujiongezea tija kwenye kilimo kuliko kutegemea mvua za misimu, wakati huu kuna teknolojia rahisi zinazopatikana. Hayo yamebainishwa wakati wa kufungwa kwa kongamano la maonyesho ya zana za kilimo na ufugaji zilizoandaliwa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo cha mkoani Morogoro SUA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa kilimo nchini. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha SUA amebainisha kwa nini chuo chake kimeamua kuwa na kongamano la aina hiyo, huku akibainisha baadhi ya faida zinazotokana na maonyesho ya kongamano hilo.
Kwa mwaka tuna siku mahususi mbili ambazo chuo chetu kiliamua kwamba tutakuwa tunafanya maonesho ili Watanzania walio Morogoro, walio karibu na chuo chetu, lakini na wale walio mbali kwa kutumia vyombo vya habari waweze kuona na kujifunza kutoka katika mambo tunayofanya. Kwa kongamano la mwaka huu limeambatana na maonesho, lakini tumekuwa na makongamano ya kisayansi, tumekuwa na session ya kufundisha maafisa ugani pamoja na wakulima bila kuwatoza gharama, kwa sababu tunaamini kwamba maafisa ugani wetu wanapomaliza vyuo mbalimbali, baada ya muda kuna vitu kibinadamu huwa vinasahaulika, lakini kuna teknolojia mpya nyingi zinazoibuliwa kila kukicha, na tunadhani ni jukumu la Chuo Kikuu cha Sokoine kwa ajili ya kuwarudisha hao maafisa ugani sasa wawe maafisa ugani wa kisasa. Kwa hiyo tuliandaa hayo mafunzo na nashukuru halmashauri ambazo zimetuma maafisa ugani wao kuja kujifunza. Na nitoe wito kwa halmashauri zingine ambazo nao tuliwapelekea barua za mwaliko kwa ajili ya kuleta maafisa ugani wao waje wajifunze, lakini ambao hawakufika kwa sababu mbalimbali, basi mwaka kesho hii nafasi itatolewa tena, hii fursa waweze kuja kuitumia.
Ni wakati wa kujua nini kimejiri katika mitandao ya kijamii na Moses Mohamed yuko tayari kabisa kutujuza.
Asante sana Fatma Almasi Nyangasa. Awali tulipata taarifa kutoka mamlaka ya hali ya hewa, lakini kubwa zaidi walikuwa wakisisitiza juu ya umuhimu wa wananchi kuchukua tahadhari zinazotolewa na mamlaka hiyo kwa umakini mkubwa na kuzifanyia kazi. Je, wananchi wamelipokeaje hili? Tunatazama maoni yao katika ukurasa wetu wa Facebook. Nikianza naye Ramadhani Amashi, yeye anasema kiuhalisia ni mamlaka ya hali ya hewa inajitahidi kutoa taarifa zake kwa wakati, lakini wananchi wengi hususan wa vijijini hawana uelewa juu ya taarifa hizi, wakati wananchi wengi wa mijini hasa vijana wapo bize kufuatilia vituo vya TV na redio ambavyo ni burudani tu, hawana habari na hayo mambo ya hali ya hewa kabisa. Young Junior Junior yeye anasema kuna baadhi ya wananchi wanatekeleza tahadhari hizo ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa na wengine kushindwa kutekeleza tahadhari hizo kutokana na sababu mbalimbali. Kutoka hapo ni kupeleke katika ukurasa wa Twitter wa gazeti la Mwananchi ambao wenyewe wana taarifa kutoka mamlaka ya vitambulisho vya taifa nchini NIDA, ambao wamesema zoezi la usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole halitamwacha mtu, hata wale ambao wana ulemavu wa kukosa mikono, na wao pia watawekewa utaratibu wao maalum wa kusajiliwa laini zao. Na wamesema NIDA kwamba ili mtu kuweza kufanikiwa katika hilo afike katika kituo husika cha NIDA, huko atapewa utaratibu, afike katika mtandao ambao yeye anautumia, na huko kuna utaratibu ambao tayari umeshaandaliwa na NIDA kwa kushirikiana na mitandao hiyo ya simu. Kutoka hapo ni kupeleke kule nchini Kenya kupitia Citizen TV. Wenyewe wana taarifa ya ajali ya jengo la ghorofa 4 Ambayo iliporomoka hii leo mapema asubuhi ya saa 11 alfajiri, na idadi ya watu ambao mpaka sasa haijajulikana imenasa katika hicho kifusi unachokiona hapo, huku wengine wakiwa wanajaribu kusaidia kuwaokoa wale ambao tayari wameweza kufikiwa. Na kwa kumalizia, tuelekee katika ukurasa wa Azam TV wa Twitter. Kuna taarifa kubwa. Unajua kesho ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Kubwa zaidi ni kwamba kesho ndio siku ambayo Andy Ruiz Jr. pamoja na Anthony Joshua watazipiga kwa mara ya pili katika vitasa vya dunia. Lakini zito zaidi ni kwamba Watanzania wawili watapigana katika mapambano ya awali, na kumbuka kwamba pambano hilo halitarushwa na kituo kingine chochote cha televisheni hapa nchini isipokuwa Azam TV pekee. Hili si la kukosa. Kutoka katika mitandao ya kijamii usiku wa leo ni hayo, tunakurejesha kwake Fatma Almasi Nyangasa naye Nurdin Selemani.
Utengenezaji na uuzaji wa shanga ni biashara ya kale iliyoyavutia makundi ya wamisionari waliokuja kwa mara ya kwanza barani Afrika. Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma, ingia ucheze. Ndivyo walivyofanya raia wawili wa Sweden ambao wameanza kujifunza kutengeneza urembo wa shanga huko mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Enos Masanja amewatembelea.
Unaweza kuona shanga kama ni bidhaa zisizo na umuhimu, lakini kwa hakika zimeendelea kuwa na mvuto na wateja wengi wakiwemo watalii wanaoingia mkoani Kilimanjaro wananunua na kuvaa miguuni, mikononi na kwingineko. Helen na Sandra, licha ya kuishi katika nchi zilizoendelea, kiu yao wala si kujua kutengeneza magari au vitu vingine vikubwa vya kifahari, bali utashi wao ni kujua namna ya kutengeneza shanga. Nimewatembelea katika kituo chao wakiwa na furaha ya kufanya kazi hiyo, ingawa wana aibu kiasi kuzungumza lugha ya Kiswahili mbele ya kamera.
Ninajitolea pamoja tunaweza. Tayari ninaweza kutengeneza shanga.
Kinachowafurahisha katika sayansi ya asili ya utengenezaji wa shanga, wanasema ni umakini na matumizi ya zana kama vile sindano na uzi.
Ninafanya mazoezi ya kutengeneza shanga. Mimi na rafiki yangu Sandra tunajifunza Kiswahili.
Raia hao wa kigeni hujumuika na vijana hawa kutoka kikundi cha pamoja na kutengeneza bidhaa hizo. Matarajio yao ni kuendeleza shughuli za utengenezaji shanga mara watakaporejea makwao.
So the bracelets we're making,
Napenda kitu ninachokifanya hapa, hivyo inabidi niungane nao ili wanifundishe kutengeneza.
the things we're doing here, I like to teach and they get to teach me how to do it.
Wanatengeneza vitu vizuri na ninadhani huu urembo wa shanga mikononi unaweza kupata soko Sweden kwa watu wa huko.
They make very beautiful things. And I think that these bracelets could be sold in Sweden to people there.
Bidhaa hizo zimeendelea kupendwa na kuuzwa kwa marika mbalimbali ya watalii, lakini pia kwa wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro. Mara baada ya kutengeneza shanga hizo, hatimaye huletwa katika duka hili na ambako huuzwa kwa wageni mbalimbali wakiwemo raia wa kigeni. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Babu Charles leo hayupo, saizi yupo Kibamba amepumzika, lakini alinipa maagizo haya yafuatayo. Watu wengi wanaofahamu msemo ambao unasema mwanamke umbea kusutwa suna. Huu umekuwa ni msemo maarufu sana, lakini sasa mambo yanaonekana yameanza kubadilika na yamekuwa tofauti, hasa huko Zanzibar ambako wanaume ndio wanaonekana kwamba wanafanya mambo ya kimbea mbea.
Lakini falsafa za wazee wetu wanasema unapoambiwa jambo liamini kwa asilimia 30 na 40, zilizobaki fanya utafiti ulithibitishe ndio useme. Wazanzibari leo tena nasikitika kusema wanaume ndio wambea zaidi kuliko wanawake. Zanzibar oye!
Unasemaje Fatma?
Oye, nimemuitikia baba.
Oye, kwa umekubaliana maneno yake kwamba sasa umbea umeama.
Oye. Nimekubali. Nimekubali. Nurdin, waangalia vizuri. Twende, yani tuwe serious wanasema. Wanaume wamebadilika, sivyo kama ambavyo tulikuwa tukiwaona zamani. Sasa hivi wengi wanajihusisha sana kwenye haya mambo ya kutaka kujua, kutaka kueleza, kutaka nini, kutaka nini. Mama ameliona.
Naam, kabla hatujahitimisha Azam News hii leo, basi tukukumbushe tu yale ambayo tulikuwa nayo kwenye muktasari wetu.
Kila wilaya ijipange kuhakikisha kwamba madarasa yanayopungua yanakuwepo kabla ya shule kufunguliwa mwaka ujao.
Mikoa yenye uhaba madarasa ya pambana kukamilisha ujenzi ili waliofaulu wajiunge kidato cha kwanza.
Kasi ya kupungua umaskini vijijini ni kubwa zaidi kuliko kasi ya kupungua umaskini mijini.
Kuimarika kwa maisha vijijini kwa punguza umasikini Tanzania bara kwa kipindi cha miaka 6 mfululizo.
Nataka nije niyaone hayo majengo yameshaanza kujengwa. Otherwise kama majengo hayapo na wao hawapo.
Rais Magufuli akerwa na kusuasua kwa upanuzi wa hospitali ya wilaya ya Chato.
Na tuhuma za ufisadi za mtia mbaroni gavana wa Nairobi Mike Mbuvi maarufu Sonko.
Nukta inatufikisha tamati ya Azam News hii leo. Umekuwa nami Nordin Selemani.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Lakini kwa upande wa mwenzetu wa mkalimani wa lugha za alama tumekuwa naye Jonathan Livingstone. Tukutakie mapumziko mema ya mwishoni mwa juma. Kesho ni Louise na Joshua. Kila la heri.